Akiwasilisha taarifa utekelezaji wa robo ya kwanza kutoka Julai hadi Septemba kwa mwaka wa fedha 2021/2022 katika kikao cha baraza la madiwani, mkurugenzi wa baraza la manispaa Magharibi B, Bi Khadija Saidi Simai, amesema ongezeko hilo linatokana na kuongezeka kwa chanzo kipya cha mapato, soko la Mwanakwerekwe, ambalo hapo awali lilikuwa likisimamiwa na baraza la manispaa mjini.
Baraza la Manispaa Magharibi B lilikadiria kukusanya jumla ya shilingi milioni 392,700,000 na limefanikiwa kukusanya milioni 400,477,649,443, sawa na asilimia 122 kutoka vyanzo vya ndani. Moja ya sababu kuu ambayo imepelekea kupanda kwa mapato na kuongezeka kwa chanzo cha mapato ni soko la Mwanakwerekwe, sambamba na jitihada za usimamizi wa wafanyakazi wa mapato wakishirikiana na wahasibu na mipango kwa kuwasimamia wakusanyaji mapato katika kazi zao za kila siku.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi, ndugu Khalifa Ali Hamadi, amesema kamati hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya baraza la manispaa Magharibi B inatarajia kuongeza vitega uchumi ili kuongeza mapato.
Kamati pia imelitambua rasmi soko la Mwanakwerekwe sasa kuwa chanzo kipya cha mapato ndani ya manispaa yetu ya Magharibi B. Kutokana na hilo, kamati ilifanya ziara rasmi sokoni hapo na kugundua changamoto mbalimbali ambazo baadhi ya changamoto zilihitaji muda zaidi katika kuzipatia ufumbuzi.
Meya manispaa ya wilaya Magharibi B Hamisi Hassan Haji amewataka madiwani kusimamia mapato kwa kuhakikisha kila anayestahiki analipa kodi na kuwasihi kuacha kujiingiza katika migogoro ya ardhi.
Na tusimamie mapato sisi wenyewe, tusiwaachie tu watu wa mapato peke yao, na sisi tusimamie. Kila mmoja alipe kodi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ukianza kusema kwamba wale wananchi wangu wasilipe kodi utakuwa unakosea. Kodi haina hivyo, watu wote walipe kodi.
Nikiripoti Fatma Fum.